Mara ya kwanza, manake yajayo ni neema tupu na burudani endelevu na tabasamu endelevu linakwenda kufanyika.
This evening we are accompanied by Mr. Gumbo, who's a member of the EXCOM of Young Africans. On my left is Mr. Batenga Aruna, who's also a member of the EXCOM. So we are very safe press this evening. Allow me to start by saying few words that Young Africans ni klabu kubwa, ina historia kubwa hapa Tanzania in East Africa na Afrika Mashariki. Mipango ya klabu hii ikubwa sana, cannot be managed only by few people. Young Africans is a very, very big club, loved by so many. As such, this club is for everyone. This club is a family. Whoever voluntarily wants to be part of this beautiful club is always welcomed. Every child, a parent, a grandparent is allowed to be part of this beautiful club. And as such, it will be amiss of us not to recognize whoever wants to come and be part of this club, Mjumbe. So, as you are aware that we've got a number of programs that are ahead of us. We started with our transformation. I know people are asking us questions about how far we are. We are moving very, very, very fast because transformation without proper documentation and proper processes, it will create. So we are ahead with our plans. We are ahead with our restructuring. We are ahead with our submissions of the constitution and changing the necessary statutes in our club to ensure that we see a true, transparent transformation in Tanzania. Also, as you are aware that this week is Wiki ya Wananchi, as Mr. Haji has explained, that there's a number of programs that we are involved in. One of the biggest things that we are proud of as Young Africans to bring to our fans and members this fan engagement. We've been talking about it, we've been saying things like joy, to be welcoming the son of the soil, to welcome the back home. Also, okay, your son or your grandparents back home, knowing very well that they are worthy and capable of being part of the family. Their attributes, the skills, and the knowledge that you are involved in, it's something that gives us pride. Tonight, ladies and gentlemen, I want you to present and welcome back one of our own, the son of the soil. Who are you expecting? It's like even now it's like glued on me. Eh? You know? So, I would like to welcome to you.
Kuweza kulizungumza na kulifikisha kwa jamii. Nichukue fursa hii kusema kwamba kama mnavyofahamu tuko katika wiki ya wananchi. Tunaendelea na shughuli mbalimbali za wiki ya wananchi ambayo inafanyika kote nchini, lakini tukitambua kwamba tarehe 29 siku ya Jumapili itakuwa ni kilele cha wiki ya wananchi. Na kama tunavyofahamu siku hiyo ndio siku kubwa katika wiki ya wananchi. Nini kitafanyika katika siku hiyo? Kama ilivyokuwa kawaida yetu, tutakuwa na tukio kubwa la utambulisho wa wachezaji wetu wote, kikosi kamili cha klabu ya Yanga ambacho kitashiriki katika mashindano mbalimbali msimu ujao. Kwa hiyo ni fursa pekee na adhimu ya watu wote kuhudhuria na kufahamu kikosi kamili cha klabu ya Yanga. Yamesemwa mengi na yanaendelea kusemwa mengi, lakini finali au mzizi wa fitna ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo kutakuwa na tukio hilo, lakini pia kutakuwa na burudani mbalimbali za muziki kutoka kwa wasanii wa nje na wasanii wa ndani. Pia katika eneo hilo kutakuwa na surprise kubwa Kwa hiyo ni siku ambayo ukiitazama imesheheni matukio mengi sana ambayo mtu asingependa kuyakosa. Kwa hiyo ni wasihi wanachama, wapenzi, washabiki na yeyote yule ambaye ni mpenda burudani basi aweze kuhudhuria siku ya tarehe 29. Tiketi kwa ajili ya tukio hilo zimeshaanza kuuzwa kupitia wenzetu wa NCAT. Wote tunafahamu, kwa wale ambao ni wazoefu wa kuingia katika uwanja wa Taifa, tunajua ni namna gani mfumo wa kuuza tiketi ulivyo. Kwa hiyo ni wasihi pia watu kwamba ni vyema tukanunua tiketi hizi mapema. Moja, mahitaji yake ni makubwa kuliko ambavyo labda uwanja unaweza ukachukua watu. Kwa hiyo usitarajie ukasubiri mpaka siku ya mwisho ukanunua tiketi kwamba zitakuwa zimeisha kabla wakati huo. Kwa hiyo ni wasihi watu wanunue mapema na tujitokeze kwa wingi mapema ili pia kufanya ile kuingia uwanjani kwa rahisi na wa tukio la mwaka jana, lakini pia katika mechi kubwa ambazo zinahusisha klabu yetu kumekuwa na changamoto ya uingiaji wa uwanjani. Ni kwa sababu watu wanapenda kuja dakika ya mwisho kwa ajili ya kuja kuingia uwanjani. Sio siku ya mechi moja tu ya kirafiki, ni tamasha, ni siku ambayo inaanza mapema sana nyingi mno. Kwa ni vyema mtu ukafika mapema na familia yako. Ukitaka kuja dakika za mwisho utapata usumbufu ambao sio lazima na utakuwa umekosa mambo mengi sana. Viingilio kama tulivyovitangaza na tutaendelea kutangaza, kiingilio cha chini kitakuwa shilingi 5,000 mzunguko, alafu kutakuwa na shilingi 10,000, alafu kutakuwa na shilingi 20,000 katika maana ya VIP B na C. VIP A itakuwa shilingi 30,000. Lakini pia tuna tiketi za Royal, watapata preferential treatment kwa maana kwamba watakusanyika kwa pamoja, watapata chakula katika hoteli hii ya Serena na wataondoka kwa maalum kwa escort ya polisi mpaka uwanjani. Watapata za msimu ujao. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu kikubwa. Wakati wengine tukitafuta ya shilingi laki mwaka jana. Kwa hiyo wale ambao wali test ya kuwa Royal Family mwaka jana wanafahamu na ile level ambayo tumeweka sisi wenyewe. Mwaka huu. Kwa hiyo designer wetu kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba anafanya kitu bora kuliko kile. Kwa hiyo kesho tutapata kufahamu kina kwa nini jezi hizo ziko kama zilivyo. Watu hawajawahi kukiona, na nadiriki kusema ni experience ya tofauti kabisa. Kwa hiyo kesho pia macho na masikio yaelekezwe katika tukio hilo, fahamu jezi na zitatolewa maelezo yake ya kutosha kabisa. Baada ya uzinduzi wa jezi, basi zitapatikana kwenye maduka yote ya GSM, ambako ni maduka ambayo yanafahamika, maduka ya nguo. Tuna GSM Msasani Mall, iko GSM Pug Mall, kuna GSM hapa Samora Avenue, Salamanda Tower, lakini pia pale pale Sport kwenye duka la Mlimani City, lakini pamoja na duka la klabu pale Jangwani zitapatikana. Watu wasiwe na hamaki kwa jezi. Sema machache katika mbona mshafanya press kuelezea mwananchi nini so special ni hii hapa tena wiki hakuna yapo mengi mazuri yanakuja. Wiki yenyewe hiyo siku yenyewe wananchi itakuwa ni kuna surprise nyingi, lakini hapa pia leo tuna jambo lingine kubwa zaidi, na nichukue fursa hii kumkaribisha Senzo Mazingiza karibia hapa, ana kitu cha kusema kwenu waandishi, na mtamsikia anataka kusema nini. Karibu sana.